Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Okay, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Huyu hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Kwenye harusi ya Bwana Losco tumekutana na mmoja ya warembo, na huyu ni MKE WA SHABANI KUTETA, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Tuko naye hapa, tunataka tumsikie kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ndio.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Labda kwa haraka haraka tu umevaa kama dola ngapi?
Hapa hii navaa tu ni dola 100 tu, haina gharama kubwa sana.
Dola 100.
Ndio.
Ah, sawa. Umekuja kumsupport Losco ukiwa kama nani yake?
Mimi nimekuja kumsupport nikiwa na mume wangu, tunakuja kuperformance nyimbo yetu.
Okay.
Yeah.
So, kwa bila kuja kuperform labda msingekuja.
Tungekuja kwa sababu pia ni ndugu yake na mume wangu.
Okay. Tunakufahamu kama MKE WA SHABANI KUTETA ambaye anafanya vizuri, ni msanii wetu wa gospel. Labda ni kwa nini huwa naona kwenye zile video huwa mna shoot nyinyi mkiwa nyinyi wawili na asio anatafuta watu wengine ambao watakuwa wanachukua nafasi yako? Kwa nini?
Cha kwanza anashuti na mimi kama mke wake. Cha pili anashuti na mimi kwa sababu nakuwa naingiza sauti kwenye nyimbo zake.
Nikazani labda unafanya vile kwa sababu hutaki kuibiwa mume wako au hiyo imekaaje?
Hapana, sio kweli.
Sawa. Mume wako ni mshiriki wa kanisa la Wasabato na huwa nyimbo ambazo huwa anaimba kidogo zinapishana na za Wasabato. Watu wanasema pengine wewe ndio unamshawishi mume wako kuwa anaimba ile style. Hii imekaaje kwa upande wako?
Hapana, niseme kwa kifupi, mimi siwezi nikamshawishi mume wangu aimbe nyimbo kama za watu wa Jumapili kwa sababu yeye ndo anaunda nyimbo zake na anatengeneza biti pia. Hivyo mimi tu namsapoti kwa kuonekana tu kwenye nyimbo na video.
Okay, labda mna muda gani kwenye ndoa hivi?
Tuna miaka 4 sasa.
Miaka 4. Mna watoto wangapi?
Tuna watoto watatu.
Okay. So, labda una neno gani la kuambia mashabiki wa mume wako?
Nawaambia kwamba waendelee kumsapoti Shabani Kuteta, watembelee kaunti yake, wamsapoti, wamfurahie pia. Kama nakosea wa comment, wa like na wa subscribe.
Okay, labda mume wako atakapofanya kazi na mwimbaji mwingine wa kike, kwako huwa unaweza ukaichukuliaje? Unaweza ukaweka mapenzi mbele au unaweza ukaacha afanye kazi?
Hapana, mimi akiimba na mwingine mtu nitafurahia kwa sababu kwanza inatokana kama huyo mtu ana sauti aje, kama anaimba vizuri, anaweza kumsapoti pia. Kwanza tunawakaribisha wote wanaojisikia waje wakaribie, watusaidie pia.
Labda wivu kwa mume wako huwa inakuwa kubwa au kidogo tu kwa sababu ni mwimbaji usijali?
Kwa kifupi hakuna mtu ambaye anakosa wivu kwa mtu ambaye anampenda. Hivyo kama anampenda lazima niwe naye na wivu. Ningekuwa simpendi nisingekuwa naye na wivu.
Okay. Kwa hiyo tumpe maua yake Shabani Kuteta.
Anastahili.
Au sio? Alipewa tunzo, unaona ile tunzo ya ule wimbo bora ilimfaa au vipi?
Ya, alipewa tunzo la nyimbo inayoitwa Mpenzi wa Kweli, inamfaa.
Ni nyimbo gani ambayo huwa unasikiliza sana ya mume wako?
Nasikiliza nyimbo inayoitwa Kwao ni Chuki.
Kwao ni Chuki. Sawa, wale ambao hawajaingia kwenye ndoa kama Bwana Losco, unaweza kuwaambia neno gani?
Naweza kuambia mtu akiingia kwenye ndoa inatakiwa awe mvumilivu. Kuna zimoja tabia zinatokea, umeziona labda mbele kabla hujamuoa ulikuwa uzioni, lakini ukishamuoa unaona tabia, inatakiwa sasa umvumilie.
Au sio? Neno la mwisho kwa maharusi wetu wa siku ya leo.
Maharusi wa siku ya leo tunawapenda sana, tunawasapoti, tuko pamoja nao. Mungu awalindie ndoa yao na wabariki wazae.
Amen. Asante sana kwa muda wako. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée, huyu hapa ni MKE WA SHABANI KUTETA. Tumeupiga mwingi kutokea Wichita, Kansas. Subscribe, like na comment. Behind the camera, Black America. Bye bye.